I want us to open the book of Ephesians chapter 6 verse 10 to 20. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Na kichwa chetu ni kulingana na mstari ule ya kwamba our battles are not against flesh and blood. We don't strive with flesh and blood. All our struggles is not against flesh and blood. Amen, amen, amen. Are you there? Naanza, niko kasi na nitakimbia sana. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana. Ebu, can you find unaweza pata Kiswahili kingine? Ama okay, wacha nisome tu sababu. Kuungana na Bwana kwa okay, sawa. Hatimaye mzidi kuwa hodari. I like that translation. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ushike sana hila. Kiingereza kinatumia the schemes. Kiingereza kingine kitatumia whale. All of them just the same thing. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa ndiri ya haki kifuani, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Zaidi ya yote, mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Usishike hiyo sana. I repeat it again. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kichwa changu, ili niwahubiri kwa ujasiri ili ile siri ya Injili. 20, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. May God bless his word. May God bless his word. So, kichwa cha ujumbe ni ya kwamba kupigana kwetu sio kwa damu na nyama. Kupigana kwetu, in other words, sio na watu walio na umbo la mili. Na ndiposa katika chanzo chake au utangulizi asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Anatuambia kwamba tukazidi kuwa hodari, kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hivyo it is not on your own, au sio kwa uwezo wako ya kwamba ukawa hodari, mbali ni ukawa hodari katika Bwana na pia katika nguvu zake. Alafu mstari wa 11 asema hivi, vaeni silaha zote za Mungu, sio silaha chache, mbali silaha zote ambazo Mungu anazopeana, ambapo hapo chini ametaja silaha moja na ile nyingine, akasema ya kwamba uzivae zote wewe uliyemwamini. Na anasema matokeo ya wewe kuvaa ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa hivyo kuvaa kwako kwa silaha hizo Mungu anazozipeana ni ili ukawa na uwezo wa kupinga hila za shetani. In order for you to be able to fight the schemes, ama kuwa kupingana na hizo hila za shetani. Na ndiposa ni vizuri tuweze kujiuliza hila hizi ni nini? Hila ni hali ya udanganyifu au hali ya ujanja wa aina fulani ili kuweza kukupotosha na kukufanya ukaingia katika dhambi. Na ndiposa anatumia neno hilo hila. Kiingereza inatumia kwamba the schemes of the evil one. Neno schemes ndiyo inayomaanisha being deception, au inamaanisha cunningness au trickery ama tricky, au kwa hizo zote njia zote za ujanja ambazo setani huzitumia zikiwa ni mbinu zake kukufanya ukaingia katika dhambi, au kukufanya kwamba ukaondoka katika wema wa Bwana, au zikakufanya kwamba ukaingia katika ufalme wake. Kwa ajili falme ni mbili tu zilizoko, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, na falme hizi zote zimo katika ushindani mkubwa, ambapo sisi ambao tumeokolewa tumo katika ufalme wa Mungu. Praise be the name of the Lord. Ambao umehubiriwa tangia mwanzo. Iwepo tutaweza kutazama kitabu cha Yohana, wakati ambapo alianza kutengeneza mapito yake Yesu Kristo, injili ilikuwa hivi ya kwamba tubuni mpatizwe, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo injili ambayo iliyo ya kweli ni ya kwamba ufalme umekaribia. We are preaching about the kingdom of God. We shouldn't preach any other thing other than the kingdom of God. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Tunahubiri nini? Ufalme wa mbinguni ambao Yesu ndiye aliyeuleta. Nasi tunapopokea tunaingia katika ule ufalme na tunakuwa wenyeji wa ule ufalme. Na ndiposa katika sehemu hiyo anasema ya kwamba kuna hiyo hali ya hila hizo za shetani ili kuweza kutuondoa katika wema wa Bwana. Ndiposa katika mstari wa 12 anasema we wrestle not against the flesh and blood but against, kwa Kiswahili, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, mbali ni juu ya falme, rulers. Number 2, authority, ambayo ni mamlaka. Number 3, the powers of darkness. Na ya nne, majeshi ya pepo wabaya, the evil forces of the evil one. Mambo hizo ngome tatu ambazo ziko pale ndizo sisi hupigana nazo kama waamini. Na niposa nataka ujue ya kwamba wakati mwingi sisi hukosa kuelewa adui wetu ni nani. Hebu ukajua ya kwamba adui wetu ni shetani, na mbinu anazozitumia ndizo zinazotumiwa na ngome hizi ambazo zimetajwa. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndizo ambazo anaita the schemes au hila, au anatumia tunaziita wacha niziite tu hila za shetani. Na njia ambazo shetani hutumia ni kama ifuatavyo: kudanganya or deception. Devil is a liar. Hata maandiko yanamuita yeye ni baba wa waongo. Na ndiposa yeye hutumia hii silaha ili kuwadanganya watu wakapotoka. Kwa mfano, shetani aweza kukunenea kwamba Mungu hakupendi, na kweli utapewa vijisababu, na iwepo haujasimama imara utaona ya kwamba ni kweli. Aweza kukunenea fulani fulani hakupendi ama anakuwaza vingine, na iwepo utasikiza utakuta ya kwamba unaamini hayo. Kwa hivyo shetani hutumia uongo right from the beginning, ambapo tunafaa tukajua ya uongo wake. Na ndiposa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11, 2 Corinthians chapter 11 and verse 14 asema hivi, 2 Corinthians 11 and 14, Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake wao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. I want you to listen me. Devil, he is a deceiver. Na wale ambao yeye hutumia, ambao anaita watenda kazi wake, wao hujigeuza geuza ili wakawa kama watumishi wa Mungu wa kweli, lakini kusudi likiwa kuwanasa wale waaminio ili akaweza kuwapotosha. And somebody say amen. Bwana asifiwe sana. Tumeelewa? Hebu nirudie tena mstari wa 14. Wala si ajabu. Hebu tusome zote. Wala si ajabu, man hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. So he uses deception. He can pretend to be an angel of light. Na wakati mwingi kwa ajili ya wewe kutojua wampokea. Na hii hali imo katika dunia ya sasa. Aweza kujitokea. Na kitu ninataka uelewe ya kwamba shetani, he is an evil spirit. Na hana mwili. Can you tell your neighbor he don't have a body? Lakini hutumia mili ya watu ama hata na wanyama. I want you to come and understand. Praise be the name of the Lord. Akajitokeza kama malaika wa nuru. Na ndiposa hata wakati unapoomba ni vizuri ukawa una uwezo wa kupambanua maroho ili ukaweza kujua kana kwamba huyu ni roho wa Mungu au ni roho wa shetani, sababu atatumwa at a time like that. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na yeye hujigeuza geuza ili akaonekana ya kwamba yeye ni malaika wa nuru, lakini sio malaika wa nuru. Wana wa Mungu, inukeni na mkaweza kuamka, mkaweza kufahamu ya kwamba mkamjua yeye aliyewaita. Na ndiposa kitabu cha Yohana maandiko inasema ya kwamba mimi ndimi mchungaji wa kweli. Haleluya. Anaendelea anasema, najua kondoo zangu, nazo kondoo zangu hujua sauti yangu. Kwa hivyo wewe uliye mwana wa Mungu, ni vizuri ujue sauti ya Bwana wako. Know the voice of your master. Sababu kuna the counterfeit au sauti nyingine ambayo itakayoiga the original voice, lakini iwepo unajua Bwana wako, hautafungua mlango. Praise be the name of the Lord. Sababu wakati unapofungua, you'll be terrorized. So know the voice of your shepherd. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeye hujigeuza. Jambo la pili, he is an accuser ama accusations. Yeye hutumia mashitaka ambayo ndio to accuse. Yeye hukushtaki. Unajua ukisoma hadithi ya Ayubu in the book of Job chapter 1 verse 9, utakuta ya kwamba malaika walikuwa wanajitokeza mbele zake Mungu. I know they were giving reports. Naye shetani pia akakuja, na ndiposa akaulizwa, umekutana na mtumishi wangu mwaminifu? Immediately akaanza accusation. The same happens with you. The devil accuses you before the Lord. Na hii imetendeka. Kumbuka hata wakati waling'ang'ania hata na mwili wa Musa, natumai hata na mwili wa Joshua. Kwa hivyo it was going on even at the point of death. Na hii huendelea hata na siku ya leo. Na ndiposa wengine hujidharau sababu shetani amewaambia kwamba wao ni bure. Na ndiposa ni vizuri kuwa unajijaza unasema kwamba I'm great because my father has made me great. Praise be the name of the Lord. Sababu the devil will deceive you to accept ya kwamba you are nothing. Wakati mwingine atakwambia kwamba dhambi ulizo nazo hujasamehewa.
Na atakuaccuse every time. Hata wakati unapoenda kuomba, he will remind you. Na he will accuse you before God. Kwa hivyo simama ukasema, yes, I was a sinner, but I am forgiven. Jina lake Bwana lipewe sifa. I was a sinner, that is past tense. And today as I stand here, I am forgiven. And for information, I am a child of God. Forgiven and set free from all the works of the enemy. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ukawa na uwezo wa kucounter accusation zake shetani. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10, Ufunuo 12 mstari wa 10, twaona jinsi shetani anavyofanya kazi. Revelation. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awastikie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. I want you to know, he accuses you before God day and even night, and he never rests. Come on, Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu analalalala, mwambie shetani amekuvamia. Shetani amekuvamia. Hallelujah. He accuses. Yeye hutushtaki usiku at all time. Wewe unajishughulisha, unafikiria kwamba it is well. It is not well. The devil is before God trying to accuse you. Na ni usiku na mchana. Ndiyo hii ambayo tunaoripotiwa kazi ambayo yeye hufanya. Na ndiposa ukajijaza na neno kuweza kukabiliana na mashtaka yake. Sababu yeye ako na old files, but in the presence of God there are new files concerning you. Come on, praise the name of the Lord. Hizo ni files za kitambo sana ako nazo, na ndio bado anashikilia, lakini kuna mpya. Haleluya. Kwa wale ambao wameokoka. Number 3, temptation. Shetani hutujaribu ili hutuletea majaribu ili tukaweza kushindwa, tukaingia katika ulingo wake. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 na mstari wa 16 ambao mimi huipenda sana, yasema ya kwamba usiupende ulimwengu wala vitu vilivyomo. Do not love the world of okay. Umeenda Kiingereza sawa sawa. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ni wewe uliyemwamini. Ni kweli tumo duniani, lakini tusiipende dunia. Tukipenda dunia, upendo wa Baba hautakuwa ndani yetu. Na hiyo itakuwa ni mtego wa shetani atakaye kukuwekea ili upende dunia sana. Can you ask your neighbor, do you love money? Oh, no obvious answer. Yes. Hata labda angesema very much. Hallelujah. Lakini hata upendapo, usipende sana kuliko Baba. Usipende sana kuliko ufalme ule wa mbinguni. Hallelujah. Zinaweza potea, zinaweza kukudhuru, zinaweza hata pia kukuondoa kwa wema wa Bwana. Hallelujah. Sababu hizo fedha hutumika pia na shetani. Na acheni niwaambie, money is not bad, but behind money there is a force behind it. Nani yako na pesa? Nyuma ya nini? Ya pesa. There is what? Inakuanga power. Nafikiri hapa niko na pesa. Nikiwa na pesa, wamama wanafurahi baba akiwa na pesa. Hallelujah. So unaona she's happy. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na muombeanga wakuange na nini? Ndio akiwa hana omba. Jina lake Bwana lipewe sifa. Behind this just but a paper. Hii ni nini? Is a paper ambayo imetengenezwa, imechorwa, whatever. Lakini this in the real sense behind it, there is another force, another power that many people do not know, ambayo hii inafanya watu wanauana, hii inafanya watu wanatenda madhara makubwa. Na sio kusema ni hii ambayo inayofanya hivyo, but there is a certain power in this. Na hii ndio tumeambiwa ya kwamba hatupigani na nyama na damu, mbali there are certain rulers, there are certain authorities. Kama hii is a certain authority. Praise the name of the Lord. Kuna nguvu zingine za falme zilizo angani na majeshi walio angani. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kufahamu haya ili tunapopigana tukajijua vizuri. Mstari wa 16 anasema hivi, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ni ya wapi? Ni hapa duniani. Na tamaa ni ya wapi? Aha. Na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Praise be the name of the Lord. Maneno hayo sio maneno tu, bali anasema ya kwamba tamaa ya mwili. Tamaa inakuanga kwa nini? In this body. Control it. Na tamaa ndio hupotosha watu. Tamaa ndio inayo haishibangi, you need this, you need it, you need it, you need it. Na ndiposa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 natumai mstari wa 6 anasema ya kwamba godliness and contentment is of great gain. Hallelujah. Is there somebody? Praise the name of the Lord. Hallelujah. God, uungu na kutosheleka ni wa faida kubwa. Na anaendelea kusema ya kwamba tulikuja duniani uchi na dunia tutatoka uchi. Hii ni kusema ya kwamba tukipata chakula na tupate mavazi tutosherekange. 1 Timothy chapter 6 verse 6. Praise the name of the Lord. Hii ni hali ya kucontrol. Hebu tusome. Lakini utaua pamoja na kurithika ni faida kubwa. Ambia jirani ni faida kubwa. Ehe. Kwa maana hatukuja na kitu duniani. Bwana asifiwe. Hatukuja na kitu duniani. Tulikuja bila hata nguo. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Those big houses, those clothes, those cars, everything that we have, we did not come with any. And we shall depart with nothing. Na mwenye alidesign jeneza ali make sure there is no space. Na wenye wanawekana hapo wana make sure umewekwa mikono straight, statue style. Na unaangalia juu. Hauangalishwi kando, sababu ukiangalishwa kando there will be space. Ndio uende bila. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndiposa mwandishi Paulo asema ya kwamba we came empty handed and empty handed we shall go. Maneno haya yalikuwa pia yamesemwa na Ayubu wakati ambapo mifugo yake kwisha, watoto wake kwisha, kila kitu alichokuwa nacho. Na bibi sababu alishikamana sana na vitu. Sema bibi ya Job. Uliza mama kama uko karibu na wewe, ni kama bibi ya Job. Haleluya. Akakasirikia Mungu hata akaona ya kwamba umtukane Mungu ukufe. Hakuona maisha baada ya hayo. Kwa hivyo aliona tu the only thing Job angefanya ni kumkasi Mungu na akufe. Alifikiria kifo ni mwisho. Na ndiposa mume wake, this man, he had a revelation. Na ndiposa mara kwa mara aliongea juu ya uzima, akisema ya kwamba hata mwili huu ukioza, Jambo moja ninajua, nitamuona Mungu wangu macho kwa macho. Haleluya! Na niposa naambia huyu mama, umefikiri kama mama mpumbavu. Halo. Usiwahi fikiri kama mama mpumbavu. Na wamama wapumbavu wako siku ya leo. They are there, but don't be one of them. Have the wisdom of God to know there is life even after death. Kwa hivyo usiyapende mambo ya dunia. Mshikamano ule ati unakufa ukipigania unakufa. Haleluya. Utakosa bingu. Praise be to the name of the Lord. Usipende dunia wala vitu vilivyomo duniani. Devil causes division. Hizi ni njia ambazo shetani huzitumia. Division ni kutawanya watu. He separate people. Let me tell you, hatupigani na damu na nyama. Hatupigani na mtu yeyote. Jina lake Bwana lipewe sifa. Shetani huleta mitawanyiko. In a church where God is glorified, he comes to split people, to divide people. Katika vikundi mbalimbali yeye hutaka akatawanya watu. Acheni tukaamka na tukamtambua, tujue njia zake zote ambazo anazozipitia. Haleluya. Hebu niwekewe wa Korintho wa pili sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Aha. Second Corinthians, yeah, inasema, lakini kama mkisamehea mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele ya za Kristo. Aha, 11. Shetani asije. Hebu tuendeleeni. Shetani asije akapata kutushinda. Tusameheane sisi wenyewe ili shetani asije akatushinda. If we don't learn how to forgive one another, the devil will overcome us. Kwa maana hatukosi kuzijua. In other words, hiyo Kiingereza haitumii fikra. For we know his ways ama his schemes. Jina lake Bwana lipewe sifa. Tunajua mbinu zake za kupigana na sisi. Kwa hivyo shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kujisijua mbinu zake. We know his schemes. We know his strategies. Praise the name of the Lord. Ni kuwagonganisha watu. Come on, can you turn to your neighbor? Mwambie, you are not my enemy. My enemy is the devil. And therefore I forgive you. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hata mkikosana namna gani, that person is not Satan. He is not your enemy. Your enemy is Satan. Sababu ndio mkosane, kuna yule aliyeingilia akawachokora na mkatengana, na wewe kwa ajili ya kukosa ufahamu ukamchukua huyo mwenzako. He is the devil himself. But I'm here before you to tell you the truth of the word of God, that we are not battling with flesh and blood. Hatupigani na damu na kwa hivyo huyo aliyekukosea, he is not your enemy. Huyo ni chombo tu kilitumiwa. Halo? Bwana asifiwe. Ni chombo kilifanya nini? Sababu mapepo hayana mwili. Ambia jirani, mapepo hayana mwili. Inakopanga mwili. And it can use anybody. Let me tell you, I take you to another level.
Demons, they use even the dead, the bodies of the dead. Na ndio hapo watu ambao wameokoka hawajifahamingi. Unasikia, oh, na mama yako labda aliaga kitambo, ama baba ama ndugu, alinitokea siku fulani na akaniambia 1 2 3, na unasikia unafurahi sana, very consoled ati uliongeleshwa na huyo. It was a demon that visited you. That dear friend of that dear one, he rested long time ago, na mwili wake ukaoza. Tuko pamoja? Sio yeye amekutokea, ni strategy ya shaitani ili kuleta conviction kwako ndio ukaamini. But I'm here in the name of the Lord telling you the truth of the word of God. No flesh and blood. Shetani anaweza tumia anybody. Kwa hivyo ukitembelewa na mtu aliyoaga zamani, hapana sema haleluya, maombi yangu imejibiwa. Ni shetani ametumia hiyo njia ili akudanganye katika maombi yako, na utafikiri imejibiwa, but not. Kama tuko pamoja, fanya hivi. Bwana asifiwe. Are we together? Hivyo ndivyo shetani hufanya. He uses even bodies, not only the living bodies but even the dead bodies, ili ukashawishika na kusema it is true, God has spoken with me, whereas it is not God. Sababu devil, he is the king of darkness, of the dark world. Naye hutumia mambo haya yote. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Na ndiposa waganga na wachawi, they uses the bodies of the dead. They uses the spirit of the fallen people. Are we together? Yeah. Let's proceed. So divisions are there, lakini kuwa na hali ya kuelewa ya kwamba hii ni mbinu ya shetani kuweza kututawanya. Mambo hayo manne. Alafu know your enemy. Ni vizuri ukajua adui wako, ambapo adui wako sio huyo rafiki yako, sio huyo mme wako, sio huyo mke wako. Hello? Tell your neighbor your wife is not your enemy. Your husband is not your enemy. Your enemy is Satan. Hello? Hata mkikosana kiasi gani, your husband and wife. Wagani walikosana asubuhi kwa mkono? Najua hata muwezi onyesha. Bwana asifiwe sana. Ningekwambia he is not your enemy. Your enemy is the devil. Na ndiposa wengi wanakaa wamenuniana, wamekosana, wamekosana, na wanaonanga huyu ni shaitani. He is not the devil. He is not your enemy. It's only that he became a tool. Na ndiposa mnaambia msameheane na muendelee. Shetani alitafuta mahali pa kuingilia awatawanye. Sababu mkipendana sana sio mapenzi yake. Mkibarikiwa sana hafurahi. Mkiwa watu mnaencourageana sana hafurahi. Anaona anashindwa pande hiyo. Na ndiposa anaitana mkutano, mapepo inaasainiwa. Enda wagonganishe. Na ndio unasikianga kakitutu kadogo kametokea kama gani? Kametokea tu kwa familia yenu, inakuwa kimlima. Na kalianza kakitu kadogo. Na for information, katika maisha ya ndoa watu hawakosani sababu ya mambo makubwa, ni mambo kidogo. Haleluya. Sababu ninafanyanga pre-marriage counseling, wacha niwapatie mfano, lakini mtanikuta. Watu wanakoseananga, watu wamekaa even 20 years in marriage, sababu Colgate bwana anafinyanga hapa kwa shingo, lakini bibi anatakanga ifinywe wapi? Na hiyo inaleta shida. Hata siku hiyo kuna mwenye atakosa kuja church, sababu aliambiwa usifinye wapi? We unafinya hapa kwa shingo, finya huku chini itoke yote. Argument inakuwa hata nikifinya hapa ama hapa si itatoka tu na itaisha one day.
Na argument is the devil who has visited you that morning. Na hii ndio sababu unaendanga unakuta bwana na bibi wanaenda stage, bwana ako mbele, bibi ako nyuma, sababu walikosana asubuhi. Tuko pamoja? Kakitu kadogo lakini inakuwa muli na kwao sio kitu kidogo. Is the devil who visited them. Na anatembeanga, na akitembea apite kwenu, akitembea apite kwako, asiingie kwako, sababu hii majaribu yake ingine ni haielewekangi. Ninasema tena, kwako kuwe na damu ya Yesu. Ingawa iko kakitu kamenikujia, ati Mungu anaruhusingi upitie tu hiyo ndio ukuwe mstahimilifu na umachue. Praise be the name of the Lord. Dear children of God, may you know the strategies of the devil. He comes as the angel of the light, but he's an angel of darkness. Kuwa ukijua. So your spouse is not what? He is not the devil. He is not your enemy. Jirani wako sio nini? Tuko pamoja. He's not. He's your neighbor. He's a child of God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Know your enemy. Na ndiposa maandiko hapo inasema, hebu tuende katika those enemies, ama katika bado turudi kitabu chetu Ephesians chapter 6. Inasema we don't wrestle against flesh and blood, but against rulers. Tawala. Kuna tawala zilizoko. Kuna mamlaka yaliyoko. Yesu mwenyewe aliita shaitani nini? The prince, mfalme wa. No wonder. That's why aliambia Yesu, ukiniinamia hii dunia yote ninakupatia. Na Yesu si ni mwana wa Mungu? Was he the owner? But God left the world under the rulership of the devil. That's why he's the prince of the world. Paulo anamuita the prince of the dark world. Ndivyo Paulo anamuita mfalme wa giza ama dunia ya giza. Na hivyo ndivyo alivyo. Na kwa hivyo tunapoongea juu ya the rulership, may we get to know there is power behind it. Na hii ndio tunapigana unseen, mambo yasiyoonekana, but forces that are at work. And the children of God, they are so much ignorant about this. Na ujue falme na uwezo wote ni wa Yesu. Hallelujah. Yote ni ya nani? Iliumbwa. Ebu niwekee wa Corinth, no, Colossians chapter 1. Colossians chapter 1, I think verse 16, if I'm right. Verse 16. Wakolosai inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Vitu vyote vilifanya nini? Viliumbwa. Vilivyo juu na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki. Inasema rulers and authority, au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Kiingereza inasema for him. Kwa njia yake na kwa ajili yake. Huyu ni Yesu. Everything was created by him. Things that are seen and unseen, and they were created for him. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nguvu na mamlaka yote iko kwake. Lakini usisahau, the devil is the prince of the dark world. Na hii ndio inafanya ukamshika Yesu, mkashikamana, sababu upinzani ni mkali sana katika ulimwengu huu. Haleluya. Asema ya kwamba the power of this dark world, Spiritual forces of evil in the heaven realms. Kuna nguvu zingine za mapepo yaliyo katika anga na upigana na sisi. Na hii ndiyo sababu maandiko inasema hivi ya kwamba Danieli alipokuwa amefunga na kuomba, hebu nisikilize, akawa anaomba siku ya 21 ndiyo jawabu linakuja. Lakini akaambiwa ulipoanza kuomba jibu lilikuja. Kukawa kuna vita kali katika mbingu ya tatu, hadi malaika anaitwa Mikael akateremka ndio akuje asaidie katika vita vile, sababu zilikuwa zimechacha. I want you to wake up as a child of God, ya kwamba when you are praying for something, may you know that is an attack ambayo unayofanya kwa ufalme wa giza. And once you attack, there'll be retaliation. Hallelujah. Huwezi rusha mawe kwa shaitani na akaya amenyamaza urushe ingine. Can you tell your neighbor? Hawezi rusha mawe kwa shaitani na akose kureact. Hello. And that's why lazima uinuke katika hali ya kiroho. Wengine naonanga anaomba tu ombi siku moja, alafu ingine anafikiria ati maombi imejibiwa. Unaona ameomba anafikiria everything is well. Na ndiposa wakati mwingi, pastor, uliponiombea ama nilipoomba mambo ikawa worse. Listen. Hello. Ambia jirani sikiliza. Itakuwa worse. Sababu tulipoomba ama ulipoomba ni mawe ulirusha kwa shaitani na ukarudi kulala ukafikiria you have won. The battle was not over. In the matter of fact, it was the beginning of the battle. Ilikuwa ndiyo chanzo cha nini? Kwa hivyo ulipoanzisha ni uendelee mpaka umalize. Ulianza lazima umalize. Usiporusha mawe huko hata yeye anarushanga. Are we together? So wake up, children of God. Ongezea maombi. Ongezea maombi. Hata ukiona kana kwamba umeanza kubarikiwa, milango imeanza kufunguka, ongezea. Hello. Pray more. Continue praying, continue praying. Continue, continue. Ukivaa silaha zote na kujirenew your strength. Sababu maandiko inasema he will renew the strength of those who are fainting. Praise the name of the Lord. Every soldier has to go for the battle. Na katika vita kuna majeruhi, kuna majeraha ya kujeruhiwa. Kwa hivyo lazima ukawa refresh for you to continue. Child of God, never stop. Na ndiposa Paulo anawaandikia Wathesalonike asema ya kwamba pray without ceasing. Muombe bila, you continue praying. The more you pray, the more there will be victory. The more you pray, the more there will be victory. Hallelujah. Lakini kidogo unarudi kwa blanketi na unakaa sasa moyo wangu kaa sasa ukule na ukunywe. Mungu anaangalia na kuita mpumbavu wewe. Continue fighting. Our fight is not against flesh and blood. When you are not praying, the devil is going on with his business. He's strategizing new tricks. Anaendelea kuplan new tricks. Hii kifail anajaribu hii. Na ujue vita zikiintensify, there is him who will come. Sababu maandiko inasema hatutajaribiwa na jaribio litakalo tushinda. Atatutengenezea njia mbadala. Atakuja atamwambia, I rebuke you Satan. Hallelujah. But remember in the book of James, you've been given authority. Maandiko inasema mkemeeni shetani naye atafanya nini? Kwa hivyo you've been given authority. Na ndiposa kwa wakati huo ni vizuri ujue your identity. Can you tell your neighbor you should know your identity? Ama your position in the Lord. Katika vita hivi usipigane tu. Sababu it's not by our strength.
It's not by our power, friends. It's not by skills. Hello, hizi vita hatuwezi. But we have him who conquered. We have him who is the commander in chief of every battle. And this is Jesus Christ. Hebu niwekee Luka 10 mstari wa 19 very quickly. Nataka ndio ujitie moyo hapa na ujue, in order for you to know who you are. You are a child of God. Hallelujah. Hebu hapo tusome, tazama nimewapa amri ya kukanya. Hallelujah. Hebu tusome kwa sauti. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na hapo unasema amen. Bwana Yesu asifiwe. You have been given power to tremble, kukanyaga. Haisemi kujaribu kukanyaga. Hallelujah. Nani amepewa hizo nguvu? Can you say I've been given power and authority to step on the scorpions, the snakes, hizo zote na nguvu zote za yule. Nguvu za shetani ziko sasa. Hallelujah. Nguvu za shetani ziko sasa. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndiposa katika maandiko, it's not by might, not by power, but by the power of the Holy Spirit of God, says the Lord. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wewe utokapo, uendapo kwako, uwe ukikariri mstari huu ya kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za adui shetani, na unaambiwa ya kwamba hakuna chochote kitakachokudhuru. Nothing, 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 nothing. Praise the name of the Lord. And you come back home strong. God will be renewing your strength. Kwa hivyo don't fear, sababu forces zipo. Kuna kitu nataka muweze kuelewa. Tunapoongea juu ya nguvu na mamlaka ya shetani, ni vizuri kujijua who you are. May you know that you are a child of God, bought by the precious blood of Jesus, the blood without any blemish, damu ambayo haina mawaa yote, damu imetakazika. Na ukumbuke, kama hujawahi soma kitabu cha Waebrania, sio damu ya kondoo wala ya ndama. Tunaongea juu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Na niposa Ufunuo inasema namna hii, wakamshinda shetani kwa ushuhuda za mdomo wao na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo damu hii ya Yesu ndiyo iliyo na nguvu, bali sio kwa damu ya kondoo. Come on, I want to tell you one thing. Na tukikanga na nyinyi mjuange I'm an apologetics. Mimi ni mpiganiaji wa imani, mtetezi wa nini? Wa imani. Sio damu ya kondoo itakayotusaidia. Wakikuyu mupo? Sio mbuzi. Ati lazima kutolewe sijui mbuzi ya nini, kutolewe damu sijui mbuzi ya nini. That is shut up. Useless. Kuna damu iliyomwagwa. Kama ni hiyo inaooshwa, hiyo ilijaribiwa ikashindwa. Can you tell your neighbor, walijaribu hiyo na ikafail. Wakajaribu hata ya ndama na ikafail. Wakajaribu ya goat ikashindwa, hata ya kondoo ikashindwa. Na ndiposa maandiko inasema Mungu akatafuta ni nani atakayesimama katika pengo. Na maandiko inasema mkono wake haukuzuilia huyu mwanawe Yesu Kristo aje afe kwa niaba ya watu wote. Damu yake inayonena maneno mazuri kuliko damu ya Abeli. This is the blood of Jesus Christ. Is all what we need, brothers and sisters. We don't need the bloods of goats and sheep. Hebu msikilize mimi.
Na muweze kuamka kanisa la Mungu siku hii. Tumedanganyika especially katika mambo kadhaa. Ya kwanza, katika mtoto kuzaliwa, wengi wako na sarakasi nyingi, a lot of dramas dedicating that child to the ancestors. Wengi, all the Africans, Waafrika wote, labda wenye wamekombolewa. Unapopata mtoto, Mungu amewabariki na mtoto, leta ye kanisani. Ninarudia tena hapo, leta ye kanisani. Na Roho akinifunulia ati ulimpeleka kwa nyanya yake, sijui awekwe nini, akawekwa harama hapa, akawekwa nini, akamwaga maziwa, akamwaga damu. You don't belong to our kingdom. You are practicing practices of the demons of the kingdom of darkness. Mnanisikia? Hakuna kitu kama hiyo. Ati akachinjiwa, alafu akafanya kitu tunaita libation. Libation kusema ati wanamwagia wenye walikufa, hata nyinyi furahieni, hata tumemuita fulani. That is witchcraft. You are a child of God. You have been bought by the blood of Jesus. You don't need those libations. Hallelujah. Kwa jambo lingine, na hii ndio nina wakati wa kupasha wavulana tohara. Kuna lot of dramas many of the parents do. Na hii mambo ingine inakuja inaanza kuandama watoto. Wengine wanasema oh, lazima abadilishwe jina tena aitwe sijui ya fulani ndiye alikuwa shujaa, sijui nini. A lot of they connect you with the world of darkness. Let me tell you, hiyo kumwaga inakuanga kuconnect nyinyi na wenye walikufa sama. Na mshikange hiyo, sababu hiyo ingine ni marriage. Na ukienda kwa ndoa yoyote, nirudie, na hata msiwahi niita, tuko pamoja pale panakali wangu na wase. May God help us. Wanapomwaga hivi, they are connected you as a newly married couple with the dead. Hivyo ndivyo huwa inamaanisha. Si wanakujanga hata either ni pombe ama ni nini, inamwagiwa, hata nyinyi kunyweni ndio mjue msichana yenyu amefanya nini. That is not of God. That is of the kingdom of darkness. Kwani amen zimekwisha? Hallelujah. Hiyo ni ya ufalme gani? Ufalme mwingine. And ignorantly we find ourselves in those things. Na hii ndio sababu wakati mwingine kwa mambo zingine shetani anatupiganga dafurau. Sababu legally you don't qualify. Madhabahu gani ambao mlienda mkatengeneza? Listen me. What is an altar? Let's start from there. What is an altar? Kama unaandika, andika hivi. An altar is a platform where the physical meets with the spiritual. Madhabahu sio hii si tunaijua ni madhabahu. Lakini behind this there is spiritual. Hii ni hii hata tukifunga hii kanisa hii inaweza kuwa inaitumiwa kwa vyovyote. Lakini there is what we call the spiritual altar. Bwana asifiwe sana. Na wengi shetani amewadanganya, hata wakati you are bringing your offering, you are not bringing in this altar. There is a spiritual altar where you in physical, you meet with God in the spiritual. Sababu an altar is where the physical meets with spiritual. God being the spiritual. Na hii ndio inafanyanga wengi they don't give, sababu anaona anatoa kwa hii kanisa. It is the altar of God. May you listen me, dear children of God. Praise the name of the Lord. Kuna mfalme fulani ambaye aliona atashindwa. Walikuwa wanapigana na Waisraeli. Na alipoona atashindwa, alienda akachukua mtoto wake wa kivulana ambaye alikuwa ndio aje akuwe the king.
Akamtoa dhabihu. Alitoa ili waweze kushinda Waisraeli. And for sure, let me tell you, alipofanya namna hiyo walichapa Waisraeli kama kitu kingine. Why? The value of the sacrifice that they sacrifice on the altar to the demon. Hallelujah. Unajua saa zingine nahurumianga mtu anasema ya kwamba yeye sababu ameokoka, ameweka biashara yake pale, wenye wameweka na wao pale hawajiokoka. They sacrifice. Ninataka niwaamshe huwa hawa majirani zako in that business ambao unawa underestimate sababu katika jina la Yesu mimi biashara yangu itaenda sawa sawa. Wao usiku na mchana they go to sacrifice to their altars. Wewe katika madhabahu yako nothing. Katika maisha yako you don't go to worship your God. You don't go to seek the face of God. Sababu hayo ndiyo madhabahu yako. Utashindwa ikiwa mchana. Omba. Wacha omba mpaka mapepo yote ya Mlolongo ijue there is somebody prayerful in Mlolongo. Sababu in that level, sikilizeni. Sikilizeni na muamke. Iko kitu inaitwa territorial spirits ambazo zinatawalanga katika nini? Katika eneo, katika mji, kila mji. Na utakuta zenye ziko hapa sio zenye ziko maeneo mengine. And they have their own authority. Are we together? Na ndiposa every morning you wake up, haribu mipango yote ya mapepo hayo in your region. Na usiogope vita hivi sababu ni halisi. Hebu niwaulize, mbona je, mwajua ya kwamba hali ya umaskini fulani inaweza gandamiza familia? Familia ikagandamizwa, ikagandamizwa, lakini wasielewe what's going on. Okay? Wanashindwa nini iliendelea? It needs people or a person who can rise up na pigane nayo. Tuko pamoja? Unajua kuna kukataana nayo ya kwamba katika jina la Yesu maisha ya familia yetu lazima ibadilike. Lazima ibadilike katika jina la Yesu. Ndiposa iko mama aliimba wimbo ati Mungu bariki hata kamutu kamoja kwa familia yetu. Ndio kukiwa na shida kanaweza saidianga. Sababu kwingine hakuna hata kamutu kamoja. May we pray in Jesus' name. Because that person should be you who is getting to understand or getting this knowledge. Ukakatana na mambo ambayo yamefuata kisasi na kisasi cha huko kwenu. Na ni yule atakayeinuka na badilisha historia. Na ni yule atakayekatana na hata na matradition ya kwenu. Hebu nirudie hapo tena. Ni yule atakayekatana na nini? Sababu matradition zingine zinakuanga chukizo kwa Mungu. Na ukikatana nazo hautakufa. Najua mingine, hey, pastor, hey. Wacheni niwaulize, mbona tunaogopa kuvunja sheria za our tradition kuliko kuvunja sheria ya Mungu? Heri uvunje ya Mungu, lakini ya tradition usivunje. Inakuanga kwa nini? Nenda, hey, pastor, hey. Hey. Hiyo mtanijibu leo ama siku gani? Ndio nimenyamaza, munijibu leo. Hallelujah. Na zile familia ambazo zimesimama, especially kwa hizo masherehe zenye nimetaja, God is doing great things in their families. Hallelujah. Wale wamezikataa, jina lake Bwana lipewe sifa. Wale wamezikataa na wako tu na wataishi to the full. Hebu nisome haya. Christian welfare consists of spiritual strategy fought with the supernatural weapon against unseen enemy. The opposition is real, but not visible to the naked eye. We do not fight with visible weapon, but putting on the full armor. Niwekee Ephesians 6:13. Kwa sisi hupigana kwa kuvaa silaha zote za imani na kuomba katika roho. Haleluya.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu na kumkisha kuyatimiza yote mkisimama. You put on. Hivyo ndivyo tunavyoweza kushindana. Alafu verse 18. Let's go to verse 18, the same chapter. Inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kwa kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. You continue praying. Praise be to the name of the Lord. Pulling down the strongholds of the enemy. Wakati wote. Hallelujah. Kudumu katika nini? Na maombi ya kila aina. All kind of prayers. Can you mention two kind of prayers? Haya. Thanksgiving. Thank you, Tony. Thanksgiving. Adoration. Haya. Upande hii hakuna aina moja ya maombi. Petition. Anasema maombi ya aina yo. Kwa hivyo unaanza shukurani, unaenda kuombea watu, unaenda supplication, unaenda ya praise and worship, aina zote za maombi ambazo unazozijua, ukadumu katika maombi. And the more you do that, the more you conquer. And by what name? The name of Jesus. Sababu alisema utumie hilo jina. Na ndiposa Luke 10 and verse 19 nasema, nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za shetani, na hakuna chochote kitakachowadhuru. Hata hizo tradition hazitawadhuru. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hazitawadhuru. Sababu you know him that you believe in. You know who is your Lord. Hallelujah. Unamjua yeye ambaye aliyekuita. Hebu nirudi tena katika Samuel wa kwanza 17. Mahali ambapo ni 17 verse 43 kuteremka. Mahali ambapo huyu kijana Daudi alimwambia Goliath ya kwamba unakuja kwangu na mkuki na mishale na silaha hizo zote, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka, na siku ya leo nitakuua na nikate hicho kichwa chako. In the name of God, the God of Israel, of the soldiers of Israel, Mungu wa majeshi ya Waisraeli. Hata siku ya leo, when the Israelites, they are going for the battle, they call upon that name. Damu ya Yesu inatuosha, tunatakazika na hiyo malaana na nini yote, tunaendelea na tunakuwa safi. Kwa hivyo mwana wa Mungu, simama bila lawama, bila tashwishwi, ukijua ya kwamba you have been cleansed. I wish somebody could clap harder than that. Mi nimekomea hapo. Nataka tusimame tuombe, tuende nyumbani katika jina la Yesu. Praise be the name of the Lord. Tusimameni to let raise on our feet in the name of the Lord. Hebu enda mbele zake Bwana. Najua kuna kitu ambacho umepata. Mwambie Bwana, najitenga na jambo lolote ambalo laweza kuzuilia hata maombi yangu. Ninajitenga Bwana, najikabidhi mikononi mwako, ukanipa nguvu ya kupigana. Sipigani na damu wala nyama, bali napigana na nguvu zilizo angani, nguvu za maroho za giza, napigana nayo. Bwana nipe nguvu, akuwe nawe. Yeye ndiye jemedari wa vita. Yeye alienda hata kuzimu na akamnyang'anya shetani ufunguo. Yeye ni mzoefu wa vita hivi, na yeye ndiye anayekuongoza wewe. Bila yeye hautaweza lolote. You need him. There are certain strongholds in your life, certain strongholds even in your family. Pull them down right now in the name of the Lord. Wajua hizo ngome ziite kwa majina, ukazivuta chini katika jina la Yesu. Tangaza kushindwa kwake pale Kalvari kwa ajili ya damu yake Yesu. Nena katika jina la Yesu. Labda kuna madhabahu fulani yamewainuliwa kwenu na unayajua, wewe ndiye Gideon siku ya leo, ya kwamba ukayabomoa katika ulimwengu wa roho. In the name of the Lord, destroy them right now.
Destroy them, smash them, ukayavunja vunja katika jina la Yesu. Maneno ambayo hayamewahi nenwa, labda kushikamanishwa na watu wengine katika mambo ya kiroho, katana nayo and plead for the blood of Jesus. It's only through the blood that we became victors. It's only through the blood that our children are upright. It's only through the blood that we are what we are today. We've been delivered from the kingdom of darkness and we have been brought in the kingdom of the light, says the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hatupigani kwa damu na nyama. Labda umekuwa ukipigana na watu, labda umekuwa ukipigana na watu. No, you should know five people, they are not your enemy. The enemy is only Satan. Set free those who wronged you. Set them free, wasamehe, waachilie, na ukamwambia Bwana ya kwamba yachukue ushukani. Tunapoendelea katika maombi hayo, labda uko hapa haujiokoka na ungetaka uokoke, sababu ni vizuri ujue kama hujiokoka, wewe umo katika ufalme wa giza na Mungu wetu akuita katika ufalme wa mwanga. Labda uko hapo, nyosha mkono wako juu ambapo unasema, mchungaji, nataka niokoke. Raise up your hand where you are in the name of the Lord. If you are there, you are not born again, and you want to make this personal decision to follow Jesus as your Lord. Are you there? Uko pale? Iwepo hamna. Shemanzi, mnisaidie. Could there be somebody? If there is none, I want us to pray. Hallelujah. Baba wetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo, na kushukuru kwa wema wako Bwana. Asante kwa kutunenea, ukatupa ufahamu wa namna hii, ili Bwana tukayaelewa ambayo hatukuyajua. Sababu watuambia kwamba hatupigani na damu wala nyama. Tunavyopigana navyo hatuvioni kwa macho yetu, wala Bwana hatuwezi tukayasikia kwa masikio tulio nayo ya mwili huu. Kwa ajili Bwana ni katika ulimwengu wa maroho. Wewe ndiye uliyeinua madhabahu matakatifu ambayo ni Kristo Yesu, na ili yeyote atakayekimbia katika madhabahu yale atapata salama. Ndipo tumekukimbilia Baba wetu, ya kwamba utembee pamoja nasi. Ni kweli kwa njia nyingi tumeweza kuyafanya yasiyo mapenzi yako. Wakati mwingi tumejiunganisha na hata na falme za giza. Wakati mwingi tumejikuta tukifanya yale yanayofanywa katika ulimwengu wa sasa, lakini tunatubu yote. Kwa kuzungumza, twazungumza kama watu wa dunia hii, hata kwa kunena, hata wakati mwingine kwa kuimba na kufikiri. Lakini siku ya leo Bwana tunageuka na tunaamua ya kwamba tutasimama katika madhabahu yake Kristo Yesu, madhabahu ambayo hututetea mbele za Baba. Naomba Bwana tusamehe ya kale, mengine Bwana kwa kutokujua tulijikuta tumeyafanya. But today we are pleading for the blood of Jesus, the blood that speaks better words than the words spoken by Abel is what I'm praying today, katika jina la Yesu. Labda uko hapa ungesema, mchungaji, omba nami. Ni kweli nimejitafakari na nahitaji niweze kuombewa. Raise up your hand where you are. It's so personal. That's good, just by thank you for those hands. I want to just, in the name of the Lord. You know, the will of God is not for you to live a defeated life. And you live a victorious life by knowing the truth. And the truth about the word of God is when you become a conqueror. Otherwise, without knowing the truth of God, you remain in bondage. But Jesus has come. Hebu kila mmoja aombe ombi hili baada ya kusema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Ni mimi ni mwenye dhambi. Neno lako limeniambia sipigani na damu wala nyama, bali napigana na falme, mamlaka na hata na nguvu za giza na maroho ya pepo wachafu ambayo haonekani na macho ya mwanadamu. Siku ya leo naomba unipe nguvu, ya kupigana katika vita hivi. Ninaomba ya kwamba Bwana ukanipa silaha zote. Ninazivaa sasa silaha zote upeanazo. Siku ya leo ninachukua neno lako na kuliweka katika moyoni mwangu, hata katika mawazo yangu, ili nimshinde shetani. Na ninaamua nitadumu katika maombi ya kila aina, nikiomba kwa ajili yangu, jamii yangu, hata my extended family, na hata na waamini wengine. E Bwana, ninapoonekana nashindwa, ukanipa nguvu zako. Asante kwa kunikomboa. Nakatana na mipango yote ya shetani. Na siku ya leo mimi ni mshindi. Mimi ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ndiwe Bwana wangu. Alinishindania yote kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Nimeoshwa na hiyo damu. Asante kwa utakaso. Mimi ni mrithi wa ufalme wa mbinguni na sitashindwa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Baba, twakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kunena nasi. Asante kwa kutupeleka kiwango kingine. Tuomba tunapotoka hapa tukaenenda na mamlaka ambayo umetunenea katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, ya kwamba tazama, nimewapa nguvu na hata na mamlaka ya kukanyaga nyoka na hata na nge na kuharibu kazi zote za shetani muovu, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Ni kweli tunapokanyaga nje tunaenenda kwa ujasiri mwingi, tukiharibu na kukanyaga kila kazi ya yule muovu, na hata zile territorial spirits ambazo utawala katika maeneo tunayoyaishi. Tunavuta kila ngome na kila mipango ya shetani, tukiinua madhabahu ya Yesu Kristo na kunena juu ya ufalme wa mbinguni. E Bwana, ukatuvika upya, ukatuvika upya kuanzia sasa, ukatupa ujasiri mwingi ya kwamba hatutaogopa chochote kwa ajili u pamoja na sisi. Nguvu za giza zote zimeshindwa katika jina la Yesu. Asante Bwana wetu, utukuke na hata pia uinuliwe. Bariki maisha yetu, bariki hata na watoto wetu, bariki hata na watoto wa watoto wetu. Bariki Bwana maisha yetu na kazi zetu. Mahali popote shetani hujaribu kuingilia, tunaziba kila milango. Mlango wote labda ulifunguliwa pasipo kujua. I'm closing those doors right now in the name of the Lord. Any door that was open ignorantly, without knowing either by our parents or even our parents' parents. Oh God, this time in the name of the Lord, I'm closing those doors. I'm closing those doors, commanding the enemy to come out of our lives in the name of the Lord, to come out of our businesses, to come out of our children, to come out of our lives, to come out of our territories. We are taking now possession of these territories of Mlolongo. We are taking possession of our residence in the name of the Lord. May the Spirit of God to reign all over. The Spirit of God to reign all over, even to reign in our businesses in the name of the Lord. We are not cursed, but we are blessed. We are not overcome, but we are overcomers. We cannot be defeated because Jesus Christ overcame. Oh God, I say thank you. As we walk in victory, Father, I thank you. Bless each one of us, oh God. May you continue doing us good. We pray even for the coming wedding on Saturday. May your name be glorified. Father, any opposition, any working of the enemy that can be planned or plotting to come and destroy the day, we raise up against it in the name of the Lord.
We pray that God, you may go ahead of us. Wewe ndiye jemedari wa vita na haujawahi poteza vita yeyote. You have never lost a battle. Father, fight for us. We thank you and we bless you. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Tutasema neema, and now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.